Guys, kwa majina guys, naitwa Sabina Nkatha, hivyo ndivyo naitwa kwa mtandao, but majina yangu kamili naitwa Sabina Ndune guys. Okay, napenda followers wangu wote na wenye huwa wananifuatilia guys, nawapenda wote, pia hata wale huwa wana take time yao kunitukana pia nawapenda, kwa sababu wengine wanashangaanga mbona huwa na dansi na nguo ziko crop top, nguo ndogo ndogo kwa mtandao. Wengine wanashangaa mbona nafanyanga hivyo guys. Wengine ukiona mtu akifanya vitu zingine usimjudge, usikimbie kumjudge, usikimbie kumtukana, kwa sababu hujakaa na huyo mtu chini ukajua anapitia nini ama amepitia nini ndio afanye vitu zingine. Saa zingine na postingi video zangu hata usiku wa manane. I think mnaonanga video zangu nyingi wanapost usiku. Saa zingine nakuanga na stress, nimekosa kulala. Vitu ni mingi wanapitia guys. Mimi ni single mother, niko na watoto wananihitaji. Na siwezi sema hapa ni kwa TikTok ndio huwa napata pesa ya kuwapea, kwa sababu hata mambo ya life siwezanangi nayo sana. Kuna time nilikuwa naingia mbati na nikaacha kwa sababu ya mambo mbalimbali. So napitianga kwa video zangu, naona vile watu wengine wananitukana na wengi ni wamama, na nashangaa wamama hawana hata huruma, wanakutukana tu free na wanaona uongee, hawajui nini unanyamazia, hawajui kwa nini unafanya hivyo, na hakuna mtu anakutafuta akuulize, akae nawe chini akuulize mbona wewe unavaa hivi kama ikupendezi hiyo kuvaa kwa mtu. Na saa zingine hata vitu zingine mtu anafanya si kumaanisha kenye unamuita ndiye yako hicho, ama si kumaanisha ati hivyo ndivyo yako. Ndio unaona hata tunaambiwa tusikimbie kujudge mtu. So guys, mi hapa niko hapa ninaomba kazi, na hivi ndio ufanye iende ifikie at least mtu anaweza nipea kazi. Mimi natafuta kazi niweze kulea watoto wangu, kwa sababu ile kazi nafanyanga ni kuaso tu na isaidii sana kwa maisha yangu ama kwa maisha ya watoto wangu. Ni ile tu na survive na najua mi najua kufunika uzi wangu sana. So ninaomba president wetu mahali yako, kama atapatana na hii video aniweze kunitafutia kazi. Hii ni kazi tu, hata kama ni ya kufagia, mimi sina ubaya, nitafanya kazi yote tu ya any kazi tu ama.